Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Shukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vibaya mno.
Naona umekuja kushuhudia dabi ya Kariakoo.
Dabi ambayo inakwenda kuamua hatima ya nani ambaye alikuwa na kipengele kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini pia ndo mechi ambayo natamani kujua nini ambacho Elie Mpanzu anacho mbele ya mabeki ambao kwa 100% wanaweza wakawa na uwezo wa kumzuia ashindwe kufanya alichonacho. Lakini pia ndo mechi ambayo inachezeshwa na refa kutoka nje. Kwa hiyo tegemea maamuzi ambayo yatakuwa yanafanyika ndani ya uwanja hayatakuwa na upendeleo kwa upande wote. Yeah.
Bwana, itakuwa ni mechi ya namna gani? Tumeona mnyama alikuwa na ukimya mwingi sana, lakini dakika za jioni kathibitisha kwamba atakuwepo. Utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa sababu ya hizo moment ambazo zipo, kwa maana ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatima ya nani ambaye ni bingwa msimu huu, lakini ni mechi ambayo inachezeshwa na refa kutoka nje. Kuanzia hapo mimi naamini kwamba kuna nidhamu ambayo wachezaji wanakwenda kuitengeneza ndani ya uwanja kuliko ambavyo angeweza kuchezesha refari ambaye wanamjua ama ambaye amekuwa akiwasimamia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna baadhi ya nyakati huwa unatamani kupata uwiano sawa sawa wa hivi vilabu viwili, lakini washindwa kupatikana kulingana na mazingira marefali kushindwa kuzitafsiri sheria 17 vile ambavyo wanatakiwa kufanya. Mchezo uliopita Simba wanaondoka, wanafungwa, lakini wanaondoka akiwa na mlaumu Kayoko, na hadi leo kuna mashabiki wa Simba hawampendi Ramadhani Kayoko. Kwa hata hizi moment ama hayo malalamiko TFF yanawafikia, lakini pia hawajui wafanyeje kwa sababu hawawezi kuchezesha wao. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kuchukua refa kutoka nje, mi binafsi nimewapa 100% kwenye haya maamuzi. Na ambaye alifanya haya maamuzi ingekuwa ni kula basi ningempa 5 tena.
Ungemuongezea.
Ningemuongezea vibaya, kwa sababu hapa baada ya dakika 90 utosikia swala la refari, utosikia refa sijui kawaonea Yanga sijui kawapendelea. Ninaamini ana uwezo wa kwenda kuzisimamia hizo sheria 17 vizuri, na baada ya dakika 90 tutazungumza hili. Sasa hapa ni huu ujumbe unatumwa kuelekea kwa marefa wetu. Uwachukulie kama changamoto, lakini ni sehemu pekee ya kwenda kujifunza kwamba ni kweli hadi TFF anafikia kwenda kuchukua refa kutoka nje, kwamba tunakosa au marefa wa kushindwa kusimamia hizo sheria. Maana yake majibu yanakuja, kila mmoja atakuja na majibu yake kwamba ni kweli, wengine watasema hapana, lakini moja kwa moja nafikiri TFF wamefanya pamoja na bodi ya ligi wamefanya maamuzi ambayo yatakwenda kuondoa yale makando kando ambayo yamekuwepo baada ya mchezo kuwa umetamatika kwenda kwa marefali ama kwenda kwa viongozi. Kwa sababu ninachokijua kwa mashabiki, baada ya dakika 90 ikitokea refa yote akaharibu, huwa alaumiwi refa. Yaani refa anamtaja kwa siku chache, lakini anayebaki kuzungumzwa ni bodi ya ligi pamoja na TFF. Kwa hata TFF wanachoka.
Sawa sawa. Katika hili Yusufu, tumeshuhudia malalamiko. Baadhi ya watu wanalalamika kwa nini makocha wa nje. Kwa upande wako wewe, wale wanaolalamika, ni nini hasa kinawafanya walalamike katika hili?
Unajua kila mtu anafikiri kulingana na akili yake inavyomtuma. Wako ambao binafsi hata mimi nimeona wengine wakilalamika, kwa nini wameenda kuchukuliwa marefa wa nje, ina maana sisi hatuna marefa. Lakini pia ukumbuke ndio wao wamekuwa wa kwanza baada ya refa kuwa ameharibu, wanaanza kulalamika. Yaani kwenye hizi timu mbili Simba na Yanga hakuna ambaye hajalalamikia refa msimu huu. Yanga wamemlalamikia Kayombo, Elisasi, lakini Simba akamlalamikia Kayoko. Kwa hiyo unaona wale ambao wanazuia wote wanatoka kwenye hizi timu mbili. Lakini wanaolalamika ukumbuke ikitokea akasimama hata huyo Arajiga ambaye wanaamini ni refari mzuri, akiharibu tu kwenye tukio moja, basi wanaweka vinyongo na wengine hawataki hata kumsikia. Mimi nimekwambia wako mashabiki wa Simba ambao hadi leo kinyongo baina ya wao na Kayoko hakijaisha. Kwa hiyo hata hao ambao wanasema hivyo, baada ya dakika 90 matokeo yangekuwa yanawafeva Simba na kuona kwamba kuna namna ambavyo refa ameteleza, bado angemlaumu. Kwa hiyo wajue tu kwa maana wajue tu kwamba TFF ni mwalimu na sisi wengine tunabaki kuwa wanafunzi, tunapaswa kumsikiliza.
Sawa sawa. Yusufu, katika hili ukimya wa mnyama Simba ni kama uliwashtua baadhi ya watu. Dakika za jioni wanathibitisha kwamba watakuwepo.
Mimi binafsi ulinishtua.
Ulikushtua?
Nilishapasi suti vizuri, nikaandaa kila kitu, lakini si hapa nimekuwa kama Fadlu Davids.
Naona umepiga suti hapa mzee.
Nimeshaandaa kila kitu, lakini kadri ambavyo muda ulikuwa unaenda nilikuwa naona kabisa suti nisiendi kuivaa siku ya leo. Lakini hatimaye dakika za jioni Simba wanasema tutakuwepo.
Alafu wamesema tu tutakuwepo. Elewa neno tutakuwepo
Katika hili unadhani wamewakosea mashabiki wa Simba?
kwa 100%. Ya, kwa sababu hawajawapa heshima ile ambayo walikuwa wanastahili. Unajua kuna mashabiki of course, japokuwa kumekuwa na mgogoro baina ya sakata ile la dabi, lakini bado kuna mashabiki ambao walikuwa wanatamani kuiona hii mechi. Wako ambao wako mikoani, lakini wako ambao wako hapa Dar es Salaam. Lakini kulingana na huo mwenendo, mi binafsi kuna watu wamenifuata sana DM, na hadi jana mmoja niliweza kuposti ujumbe wake. Anasema mimi niko mkoani, nimeshakata tiketi, lakini hadi hivi sasa taarifa ya dabi sijui kama itakuwepo. Sasa na nini ambacho nifanye? Nilale nikiwa najua kesho kuna dabi, kwa maana nilalie safari ama nifanyeje? Mimi nilishindwa kumjibu. Kwa wako mashabiki ambao najua wanasikiliza kile ambacho viongozi wao wanasema, lakini mashabiki wengi sana wameumia, na unaona hata dabi imepoteza mvuto. Hawa watu ambao wako hapa Mkapa sijazoea kuwaona hasa kwenye hili tukio kubwa la dabi ya Kariakoo.
Watu ni wachache kweli kweli.
Watu ni wachache kweli kweli, ukitazama labda angekuwa ameingia ndani, kwa sababu nimefika mapema hapa. Yaani baada ya taarifa tu kutoka mimi sikuchelewa, kwa sababu nilishafanya maandalizi yangu. Nimefika hapa nikaona idadi ya mashabiki si ile ambayo nimeizoea. Yaani ni kama mechi ambayo Simba anakwenda kucheza labda ya kombe la shirikisho la CRDB, shirikisho na timu ya daraja la kati. Lakini ni dabi ya Kariakoo na ujue ndo mechi ambayo inakwenda kuamua bingwa. Kwa hiyo nafikiri Simba hawajaiheshimisha dabi ya Kariakoo mara hii. Yeah.
Katika hili Yusufu, una nini cha kuzungumza kwa mashabiki wa Simba iwapo Simba atachukua kombe hapa na kupata ushindi?
Naam.
Support yake atakuwa na support ndogo sana.
Ndio hapo, yani ndo shida inapoanzia. Simba amefanya maamuzi ya kuwanyamazia mashabiki wake wasije uwanjani. Lakini ikitokea dakika 90 zimetamatika, Simba anabeba ubingwa. Yaani hata kwenye namna ya kulishangilia inakuwa ni ndogo. Unaona? Itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo nafikiri tayari imeshatokea, na kwa wale ambao wana nafasi ya kuja, kwa maana ambao wako maeneo ya karibu, naamini watakuja, lakini nafikiri kwenye hili Simba amekosea. Hata kama kulikuwa na huo upendeleo baina ya Young Africans na maamuzi ambayo yalifanyika, hawakupaswa kuwa serious kiasi hiki. Kwangu mimi naamini kwamba tayari kuna namna ambayo pia tunapaswa kujifunza kuelekea kwenye matukio ambayo yanafuata, kwa maana kwenye msimu mpya unaanza. Haya makosa hayapaswi kujirudia tena, hasa kwa upande wa TFF kwenye mechi kubwa kama hizi, sio tu za kuahirisha ahirisha. Kwa sababu kuna namna ambavyo tusingefikia huko. Yaani hivi sasa tungekuwa na majibu ya tarehe 8. Yeah, kwa hiyo nafikiri pia TFF wanajifunza kupitia hili.
Katika mchezo huu wa leo Yusufu, unampa asilimia ngapi mnyama Simba lakini pia Young Africans kutoa ubingwa wa ligi kuu?
Nikianza na wachezaji ambao naona wanaenda kuwa hatari kwenye mchezo wa leo ama mwiba, kwa upande wa Simba naona kabisa Fadlu amempa majukumu mazito sana. Yaani kama ni mikoba ya Simba kwenye mchezo wa leo, mtu ambaye amevalishwa huo mkoba ni Yusufu Kagoma. Kama Kagoma atakuwa kwenye ubora wake, tegemea kuna asilimia kubwa sana Simba atafika kwenye eneo la timu pinzani. Najua wamekuwa wakilalamika kwamba Simba ana magoli mengi ya penati, lakini kama una safu ya ushambuliaji bora, hata hizo penati kuzipata inakuwa ni ngumu. Kwa sababu ili uzipate hizo penati lazima ufike kwenye lango la timu pinzani. Kwa ili ufike lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza kukufikisha kwenye hiyo safari. Simba hivi sasa inao wachezaji, Elie Mpanzu ni mmoja kati ya wachezaji ambao naamini wanakwenda kuwa mwiba tishio kwenye mchezo wa leo.
Yusufu, tumalize na hili hapa. Kuna taarifa ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii likihusisha wachezaji katika mchezo huu wa leo ya dabi kupimwa, kucheki kama wametumia dawa zinazokatazwa michezoni.
Yeah.
Hili kwako unalifikiriaje? Kama itakuwa ni kweli,
Nafikiri tunaanza kupiga hatua sasa.
itakuwa ni vizuri?
Tunaanza kupiga hatua. Kwa sababu kumekuwa nayo matumizi, yani bila tu hata kuambiwa huwa, yani naamini wachezaji huwa wanafanya hivyo. Sasa hapa tunataka kupata nini ambacho unacho nje ya kile ambacho sisi tunakijua. Kwa sababu unavyotumia, kwa mfano hata walimu wanasema kwamba ukiwa unafanya mtihani basi usigelezee kwa mtu ama usiingie na kibomu, tunaita sisi wanafunzi, ili mwalimu ajue nini cha kukusaidia ama ajue nini ambacho uko nacho na kipi ya kuongezea. Sasa wachezaji kama huwa wanafanya hivyo, maana yake tunashindwa kupata ule uwiano ama asilimia ya kile ambacho uko nacho kwa sababu ya hizo moment. Lakini kulingana kama ni kweli imefanyika hicho kitu, maana yake inakwenda kuwa na faida chanya sana kwa wachezaji.
Nikushukuru sana.
Asante.